Mambo vipi? Naitwa Allen Sniper, karibu sana kwenye Entertainment EP with my brother Ben the MC.
Peace vibe, man.
Mambo ni aje?
Always fun, my brother.
Kama kaa see you, watu wanasema wana drip sana brother.
Kinyamwezi sana yani. Yeah, kudrip muhimu, si unajua you have to shine.
Big shout out.
Yeah.
Umewaka sana mzee wangu,
Kama kia onyo umepoa, ni fulani nini?
au sio? Upoaji ni mwingi,
Umezingatia black and white, kiatu nini kimenyoka.
au sio?
Na appreciate.
Big time, napita njia zako kaka.
Haina noma. Twende mjini.
Okay, kuna moja kati ya story ambayo of course ni kubwa sana, lakini industry ya entertainment Bongo kama haijataka kuipa ukubwa wake.
Okay?
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nimeona story ya Abigail Chams kuwa moja kati ya nominees kupitia tuzo za BET Awards za mwaka 2025, umeelewa, ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 6, umeelewa vizuri, mwaka huu 2025.
Okay. Yeah. Okay.
Of course it's a big story for me, ni story kubwa, ni story ambayo ilitakiwa ipewe hype kubwa sana, umeelewa vizuri, lakini kama wabongo tuko busy na mambo mengine, alafu tunaachana na maendeleo ya muziki wetu, umeelewa vizuri.
Yeah.
Utakumbuka moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana ni kwamba Bongo Flava inaenda vipi kimataifa, umeelewa? So moja kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa of course na Master J, umeelewa, ni Abigail Chams, lakini imekuwa bahati pia Abigail Chams amekuwa nominated kwenye ile tuzo.
Yeah. Champs.
Naona kama Bongo haipewi hype, labda tofauti ingekuwa labda Diamond ama ni I don't know what's going on kwenye industry hii ambavyo watu wanaipa hyping.
Harmon. Yeah. Yeah.
Mimi naiona ni story kubwa sana ambayo kama entertainment industry imeisahau.
Yes, of course.
What's your take, bro?
Of course, hiyo ni moja kati ya story kubwa sana East Africa kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kwa female artist Tanzania na East Africa ambaye ni mdogo, na mi nampongeza sana Master J kuwa na jicho ambalo watu wengi kipindi anazungumzwa walikuwa wanapuuzia sana, lakini haijachukua muda, limekuja kuwa hadharani, limeweza kuwa wazi, na sasa hivi tunavyozungumza hapa, Abigail Chams mwezi unaofuata June, sio, atakuwa kwenye tuzo za BET ambapo amekuwa nominated kwenye kipengele cha New International Act, na ni jambo kubwa sana, na moja kati ya kitu ambacho binafsi mimi naweza nikaliweka sawa, Abigail Chams ile ni international material kabisa, ambapo Watanzania ama watu wa East Africa tunapaswa kuwa proud of kuwa na yeye katika uzawa wake katika kanda yetu hii.
Yeah. Kutokea Tanzania na East Africa. Yeah. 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 Yeah, sure. Yeah.
Abigail Chams amefanikiwa kwa mara ya kwanza kuwa nominated, I mean kuwa nominated kule. Fahamu kabisa kwamba Abigail Chams yuko Sony, right?
Yeah.
Na of course Sony ni watu ambao wana uwanja ama wigo mpana kwa ajili ya kuweza kusimamia wasanii wengi wakubwa zaidi duniani, na wamekuwa wakionyesha ukubwa wao miaka kadhaa, kuanzia kwa the late Michael Jackson na wasanii wengi ambao wamekuwa wakiendelea katika lebo hiyo.
Yeah. Sure. Sure.
Cha kwanza hapa mimi ni kuwapongeza Sony ambao wanasimamia kazi za Abigail Chams.
Yeah.
Wao wamefanya mapinduzi makubwa, sio kwa East Africa tu, bali pia hata kwa Africa na dunia.
Yeah.
Just imagine, hana hata miaka 5 kwenye game Abigail Chams sasa amekuwa signed Sony, na namna ambavyo amekuwa signed, amefanikiwa kuweza kuachia baadhi ya tracks na mikwaju ambayo amefanikiwa kuweza kuachia imefanya vizuri, lakini ile ambayo kafanya na Harmonize ndo track ambayo imempa big time.
Yeah. Yeah. Yeah, imekuwa imebasti sana.
Inakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na, I mean, imepata airtime kubwa sana kuanzia Spotify, ina zaidi ya milioni 1 plus streams kwa muda ambao umetoka sasa hivi, na nadhani na wiki 3 hivi, sio?
Yeah.
Lakini pia kwa YouTube kule pia imefanikiwa kupata watazamaji wengi zaidi, right?
Yeah.
Yeah, ina zaidi ya views milioni 10, na kwa Tanzania mpaka sasa ndio video pekee ama ndio ngoma pekee ambayo imepata watazamaji wengi kwa mwaka huu 2025 toka imeanza. Much love kwa Harmonize, much love pia kwa Sony. Hao ndio watu ambao wamefanya Abigail Chams kuweza kuwa nominated kule. Lakini pia kuna huyu nani huyu ambaye alihusika pia kwenye maandalizi ya Trace Awards Bongo,
Kutokea yule anaitwa Mosha.
Yes, Seven Mosha ambaye back in time alikuwa, yes, na bado yuko Roc Nation pia na Sony, right?
Seven Mosha. Bado yupo, ni bado yupo pia ana.
Na ni miongoni kati ya managers ambao tuko naye hapa Tanzania. Aliwahi kufanya hivyo kwa Alikiba back in time.
Yeah.
Alikiba akapataga nafasi ya kuweza kuwa nominated kwenye MTV, unakumbuka eh? Kipindi kile kwenye migogoro pamoja na Wizkid.
Yeah, sure. Yeah.
Sasa hivi Seven Mosha pia anatupeperusha kupitia Sony Music, kupitia Abigail Chams. Ni swala zuri sana. Of course mimi naona kabisa ni swala ambalo Tanzania inabidi tulipigie kelele na tunapaswa kuweza kupiga kura na tunapaswa kuweza kuendelea kumtag Abigail Chams kama ambavyo walivyokuwa wanafanya kwa wasanii wengine wakiwa nominated kwenye tuzo zingine kama kina Diamond na wasanii wengine ambao tunawafahamu.
Of course mwanangu.
Pengine unaweza ukasema kwamba Abigail Chams bado hajawa na hiyo public impact kubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania, East Africa, kwamba hana nguvu kubwa zaidi ya ushawishi. Pengine ndo inaweza kuwa ni sababu ya yeye kutokuwa wanampigia sana kelele juu ya ile swala ambapo yeye amekuwa nominated, lakini haijalishi, cha kwetu ni cha kwetu, we have to push it, right?
Yeah. Yeah. Of course, umeleta kwangu, sio?
Yeah.
Okay. Of course mimi naweza nikasema kwamba hii ni big story kwa entertainment ya Tanzania kwa sababu kwa fakti zifuatazo, si umeelewa vizuri.
Yeah.
Toka kipengele cha BET kimewekwa pale na kuwa recognize wasanii wa Afrika, umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Tumepata wasanii wawili tu kutokea Tanzania ambao wamewahi kuwa nominated kupitia tuzo za BET Awards, ambapo Diamond Platnumz ametokea mara tatu by the way, ametokea 2006, ametokea amini 2014, 14, 16 pamoja na 2021.
Yeah. Yeah. 2016, 14, yeah. 16, 21, yeah.
Umeelewa vizuri, ambapo katika hizo zote Diamond hakufanikiwa kuondoka na tuzo.
Yeah.
Lakini 2017 tuliona Rayvanny alikuwa nominated, alitajwa, lakini pia akafanikiwa kuondoka na hiyo tuzo.
Rayvanny akashinda, yeah.
So ukija kwenye numbers za East Africa, nichukulie East Africa, unaona kwamba ni wasanii wawili tu ambao wameweza kuchukua, sio kuwa nominated, kuchukua, lakini kuwa nominated ni watatu tu toka hichi kipengele kimefanyaje, kimeanzishwa, ambapo ni Diamond Platnumz, somebody kutokea Uganda anaitwa Eddie Kenzo ambaye alishinda mwaka of course 2015.
Yeah. Imeanzishwa, yeah. Eddie Kenzo. Yeah, back in time, yeah.
Alishinda, umeelewa vizuri, pamoja na Rayvanny. So unaona hii ni big story kwa sababu ni wachache sana, numbers ni chache sana kwa industry yetu ya East Africa kutoa msanii ambaye akawa recognize kupitia BET, umeelewa vizuri, na akapewa nafasi ya kupigiwa kura, akachambuliwa, akawekwa kwenye nomination, sio?
Nomination.
Umeelewa vizuri. So ni story kubwa ambayo tupaswa kutamba nayo. Mfano leo labda huenda Diamond tumemzoea kwenye BET, leo Diamond akitajwa kwenye Grammy itakuwa ni story ya aina gani?
It's a very big star, brother.
Itakuwa si big story, umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa wakati mwingine hichi kiwanda chetu tunashindwa kukipa thamani kama hiyo, umeelewa vizuri.
Thamani sisi wenyewe
I don't know kwa sababu amekuwa ni Abigail Chams kama alivyokushazungumza, lakini tunajisahau sana, umeelewa? Tutaivushaje industry? Nimemsikiliza Abigail Chams anasema kwamba sasa hivi jicho lake lipo kwenye BET kama kwa sababu ameshakuwa nominated na Grammy, umeelewa vizuri. So kwa huu mtiririko ambao anaenda nao ni kitu kikubwa ambacho sisi kama industry entertainment tunapaswa kuizungumzia zaidi. Yaani hata Grammy waone kwamba da, kweli huyu mtu ana deserve kwa sababu Watanzania wametajwa, wamefanyaje, wamefanyaje, lakini ile hype huioni. Umeelewa vizuri? Hilo la kwanza kwamba tunashindwa kuthamini thamani ambayo tunapewa. Umeelewa vizuri, lakini at the end of the day tunalalamika ni jinsi gani tutakivusha kiwanda. So fursa imetokea, tunashindwa kwenda na upepo na fursa kama hivyo, lakini tunajadili mambo ambayo of course kwa upande mwingine kama hayajengi industry yetu.
na upepo wake.
Umeizungumza ngoma ya Me Too ambayo Abigail Chams na Harmonize.
Yeah.
Of course Harmonize amekuwa na big impact. Nilikuambia kwenye breakdown ya juzi wakati tunafanya, nilikwambia kama Harmonize angepata wasimamizi wazuri, angetulia.
Yeah.
Harmonize alikuwa na impact kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Tanzania nje ya nchi. Umeelewa vizuri. Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza ambaye alipata collab na Burna Boy. Umeelewa vizuri, ambapo leo ukimzungumza Burna Boy ni mtu mwingine kabisa. Umeelewa vizuri.
Kubwa.
So Harmonize tuliona steps zake Ambazo alikuwa anazifanya wakati akiwa Wasafi, ambazo hata Diamond mwenyewe kwa upande mwingine hakufanyaje, hakufikia steps kama hizo.
Hakuzipiga.
So mimi ninachomappreciate Harmonize, akiwa na jambo lake anaweza kulitekeleza. Umeona Single Again ilivyoenda, lakini this time around wakaona sio kesi waunganishe ngoma, amini nguvu na Abigail Chams watembee. Umesema kwamba ngoma yao ya Me Too of course imekuwa ni ngoma ya kwanza kutokea Tanzania ambayo imepata streams nyingi kupitia Spotify, mtandao wa Spotify, umeelewa vizuri.
Na digital platforms zingine,
Lakini pia ukija kwenye YouTube ni ngoma ya kwanza mwaka 2025 kuangaliwa na watu wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube toka ngoma zingine zimetoka. Utakumbuka ngoma zenye views wengi sasa hivi ni ngoma ya of course Abigail Chams alishirikishwa na Harmonize na yeye pia akamshirikisha Harmonize. Ilianza kutoka ngoma ya Harmonize ambayo sasa hivi imetoka ndani ya miezi 3 iliyopita, nayo na views milioni 10. Ukija Abigail Chams imetoka miezi 2 iliyopita na views milioni 10. So ukiangalia ya Abigail Chams inakuwa ni ngoma ya kwanza, umeelewa, Tanzania mwaka huu 2025 kuwa na views wengi.
yeah.
So ni ngoma ambayo imepata impact kubwa, lakini nitampa saluti Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Aliona ukubwa wake, akaona pia kuna haja ya kumchukua nani, ya kumchukua Abigail Chams, akakaa mule.
Relax kwenye ngoma.
Alafu Harmonize nachompendea ile lugha anavyoichapa, umeelewa vizuri, ana sound namna fulani hivi ambayo ya Kinyamwezi, yani ya Kinyamwezi, the way ambavyo akiwa anaongea Kiingereza ana sound fulani hivi ambayo amejipata sana. Of course hata kama akaimba hivi watu wanapata ile melody nzuri kupitia Kiingereza ambacho anakifanya.
Yeah.
So big shout out pia kwa Konde Boy, lakini pia Abigail Chams kupitia Rockstar sign, lakini pia Son Now akaja wakamsign.
Konde Boy. Yeah.
Of course ni kitu kikubwa na uona muziki wake mbali. Na speaking of Abigail Chams, advantage kubwa ambayo inambeba, ameanza kupiga hayo maviolin, magitaa, manini toka akiwa miaka 5 ameingia kwenye muziki.
Yes, yani ni artistic, yani ni mtu ambaye amekuwa kwenye sanaa. Yani sanaa ni maisha yake, yani anaishi sanaa kama maisha.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya kitu pia ambacho Sniper, ambacho sasa sisi katika industry yetu tunapaswa kuweza kukitilia mkazo na kukifanyia umakini mkubwa sana na kuweza kuweka nguvu zetu pale kwa ajili ya kuweza kutanua wigo wetu mpana sasa katika hizi tuzo kubwa.
Yeah. Yeah.
Yaani hizi tuzo sio swala letu la kawaida.
Yeah.
Tizama namna ambavyo West Side ambavyo wao wanawini hizi gaps kubwa za kuwa nominated kwenye hizi tuzo kubwa kama BET na Grammy ama tuzo zingine, lakini pia matamasha, lakini pia kuweza kukuza muziki wao kwenda mbali zaidi katika engo tofauti tofauti za kidunia.
Yeah. Mbali zaidi. Yeah.
Sasa sisi hapa nyumbani Tanzania, moja kati ya kitu ambacho tuna lack kuwa na pure strong management ya kuwasimamia wasanii wetu kwenye industry yetu.
Yeah.
Tuna lack watu ambao wana hizo network system za kuweza kulink up wasanii wetu kwenda moja kwa moja kwenye hizo nomination bila kuwa na kipingamizi, kupata pia wasanii wetu kuweza kuingia kwenye hizo tours, lakini pia licha ya kufanya tours mbalimbali kubwa duniani, lakini pia kwenye matukio makubwa ya kisanaa ambayo yanakutanisha watu wengi kidunia.
Yeah. Moja kwa moja. Yeah. Yeah.
Sisi tuna lack sana watu hao.
Na,
Tizama hapa nyumbani Tanzania tunaye Sallam SK Mendes ambaye yupo kwa upande wa WCB na Wasafi, lakini pia tupo na Seven Mosha, moja kati ya kina dada ambao wana network system kubwa sana kwenye upande wa entertainment, ambapo sisi wa Tanzania tunapaswa kuweza kuwatumia wale watu.
Yeah. Yeah.
Lakini licha ya kuwa na hawa watu wawili pekee, lakini pia tuna DMK Global, ni miongoni kati ya watu pia ambao wana link up za moja kwa moja pamoja na kuweza kuwasogeza wasanii wetu kwenye hizo matamasha makubwa na vitu kama hivyo. Sasa tunao watu watatu kwa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ukitizama na pande zingine wana watu wengi sana kwenye hizo sehemu.
Yeah.
Sisi sasa Tanzania tukubali tunapaswa kuweza kuzalisha sasa kina Seven Mosha wengi, kina Sallam SK wengi, kina DMK Global wengi, ili sisi tuweze kuzalisha hawa. Kuna generation ambayo katikati imekuja, right? Kuna kina D-Fighter, Right?
Yeah.
Yes, amekuja pia huyu nani, kuna Kim Kiando yuko strong, yuko vizuri.
Naye yuko, yeah.
Yes, lakini pia wametokea I mean managers wengi sana kwa ajili ya kuweza I mean kizazi kipya cha hawa managers, lakini wana lack kupata ile exposure ya namna gani ambavyo wao wanaweza waka move on kutoka local market kwenda international market. Cha msingi mi naomba wakina Seven Mosha, kina Sallam SK, kina DMK Global wajitahidi basi kuwaita wale ama hawa vijana kwa wao wenyewe, pengine waombe.
Yes, sir.
Unajua changamoto pia vijana wengi sana kwenye industry yetu hawapendi kujishusha na wanaamini kwenye umimi.
Hawataki kujishusha, hawataki kujifunza. Mimi nadhani wanaamini sana kwenye umimi. Umezungumza pointi ambayo of course ni pointi kubwa.
Yeah.
Kikubwa ambacho industry nzima inatakiwa ifahamu ni kwamba kila siku inatakiwa tujifunze.
We have to learn every day.
Of course, sasa how to do it ndio changamoto. Kwanza kwa utamaduni pia wa industry yetu.
Yeah.
Lakini hao waliwezaje?
Waliwini vipi wao?
Unagundua kwamba hawa kuna wakati ulifika.
It's a journey.
Of course, it's a wrong journey, bro. Ilifika wakati wakaona kwamba let me decide, nachukua njia hii.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Una miaka mingapi toka umjue Seven Mosha?
Almost sasa hivi zaidi ya miaka 8 sasa hivi.
Umeelewa vizuri? So kabla ya miaka 8 ya wewe kumjua Seven Mosha, kuna kipindi ambacho yeye alikuwa chimbo anafanya hizi harakati ambazo leo zinaleta nini?
Impact.
Zinaleta impact. Sio, umeelewa vizuri? So lazima tujiandae. Hata sisi tunavyozalisha vijana, sisi leo tuko hapa, lakini kuna wakati fulani ambao tulikuwa nyuma ya hizi kamera tunafanya hivi vitu ambavyo
Yeah. Back in time. Sasa hivi tuna deliver kwenda kwa jamii.
tuna deliver kwenda kwa jamii kwamba so kuna hiyo time.
Yeah.
Na nikwambie kitu Beni, kitu ambacho unakifanya wakati watu hawakuoni, hicho ndio kitu ambacho kinakudefine wewe ukiwa mbele ya watu. Sio, umeelewa vizuri? So watu lazima wajifunze, wakiona fursa kwa kina Seven Mosha, kwa kina Sallam SK, sometimes they have to pay, hata kulipia bro.
True say. Yeah. Yani investment, yani ni part of investment.
Umeelewa vizuri? Hii ni investment, of course, yani ni investment kubwa ambayo inakuja. Kuna mtu anakuambia moja kati ya investment ambayo watu wanatakiwa waifanye ni ile self knowledge. Unajijuaje mwenyewe? Unawekezaje kwenye hisia zako? Umeelewa vizuri kwamba haiwezekani furaha yako ikawa kwa mtu mwingine. Kwamba mtu mwingine akifanya hivyo wewe anaichukua furaha yako. Inawezekana vipi? Sasa ili kujirestore mwenyewe ni lazima ujiisolate, ukae ujue kwamba mimi napenda hiki, sipendi hiki, mtu.
How come?
Umeelewa vizuri? So kuna hiyo namna ambayo sisi tunatakiwa tuinvest. Umeelewa kwamba bwana, nahitaji kuwa kama Seven Mosha, nahitaji kuwa kama Mendes. Kwani Mendes anafanyaje? So alianzaje?
Mendes alianzaje? From kila mmoja anaanza from zero to hero.
From zero to hero. So Mendes yupo, wakina Mosha wapo, ni watu wa kuwa face na kupita kwenye njia ambazo wao wamepita.
Lakini pia tuje katika wasanii wetu pia.
Yeah.
Unajua sometime unaweza kuwa na watu ambao wana hizo network system, lakini sasa wasanii wetu kuna namna kama vile wanakuja wanawa ignore.
Yeah. Mfano nani?
Tizama Alikiba na Seven Mosha, mafanikio makubwa ambayo Alikiba ameyapata kupitia sanaa yake, licha ya, I mean, tukitoa miaka ya nyuma, anazungumza soko lake la kidunia, ni kipindi yupo na Seven Mosha akafanikiwa kuchukua nini MTV, sijui umeelewa.
Yeah. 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 Seven Mosha. Yeah.
Sijafahamu kitu gani ambacho kilitokea, na kuanzia pale wamekuwa na sintofahamu, hatujaona hizo hatua za Alikiba kuweza kuwin soko kubwa ambalo alikuwepo back in time.
Za Alikiba kwa ukubwa alikuwa nalo.
Sasa kitu kingine pia kwa wasanii wetu hawa wadogo ambacho wanataka, I mean wanapaswa kuweza kukichukua wao, inabidi cha kwanza wamekuwa na discipline na wakubali. Yaani mtu anavyokushika mkono kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, Yeye ule muda yeye kukuchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ana invest akili yake, ana invest muda wake, anahitaji kuweza kupata mafanikio pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiona kama vile kuna mazingira anakupeleka sehemu fulani, yani fulani na fulani, yeye anakuwa anapata I mean anapata maslahi makubwa zaidi yako, pengine usilaumu, au sio? Yaani msiingie kwenye migwaruzo kwa sababu ya maslahi na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana invest kwako.
Ana invest ya
Kwa hiyo ni makubaliano tu mazuri, mwisho wa siku tuweze kuisogeza sanaa yetu kwenda mbali zaidi.
kuisogeza sanaa.
Cha msingi ni wasanii, cha kwanza wao wakubali kuinvest, wakubali kujisacrifice. Yaani hakuna kitu kikubwa ambacho, hakuna furaha ambayo inakuja bila maumivu kwanza.
Of course lazima upambanie.
No, lazima upambanie hiyo kitu. Kwa hiyo wasanii wetu inabidi wakubali hivyo, lakini pia managers wa wasanii pia wajitahidi kuongeza exposure.
Wawe na strategy, wawe na mikakati.
Mi napenda sana namna ambavyo Kim Kiando, namna ambavyo anavyokuwa kwenye industry yetu, unamuona kabisa kwamba huyu ni one of the kind, ni moja kati ya mtu ambaye anakuja kuwa na impact kubwa sana katika taifa letu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kim Kiando alianza kama digital.
Wasafi pale.
Lakini namna anavyokuwa kwenye digital, namna na yupo na anazidi kulink up.
Sasa hivi anaingia kwenye management.
Kwa anacholaki tu ni yeye kuweza kulink up sasa kwenye hizo engo za moja kwa moja, kwamba apate system, yani aweze kuingia kwenye hiyo system ya moja kwa moja kwenye hizo yani atambulike kwenye hizo mean BET wamfahamu, tuzo zote kubwa, watu wakubwa wamfahamu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, okay.
Lakini pia kuna kitu kimoja pia ambacho kinapaswa kuweza kufanyika ni kwamba inabidi investment ya recording label kubwa, tukubali ziweze kuja kuinvest kwenye nchi yetu, tukubali wasanii wetu waweze kuingia kwenye hizo recording label, kwa sababu hizo unavyokuwa kule hawa Grammy hawa BET watakuchomoa ukiwa kule, hawatakuchomoa wewe ukiwa from nowhere ambapo ufahamiki. Wao watakuchukua kama ni Sony watakuchukua, kama ni Warner watakuchukua kule, kama ni Universal watakuchukua kule, kama utakuwa ni Interscope pengine watakuchukua kule. Kwa hiyo to make sure tunavutia hizo record label kuja kuinvest kwetu, na wasanii wetu waweze kuingia kwenye hizo lebo, kwa sababu angalia tu wasanii ambao wako nominated kwenye hizi tuzo wote wanatokea kwenye hizo lebo.
Kwetu.
Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, inafikia hatua pia sisi tunapaswa kufanyaje? Kukubali hizo lebo zije kuinvest kwenye nchi yetu, wasanii wetu wakubali kuingia kule, tuweze kupiga hizo hatua, au vipi?
Yeah, haina noma, ni mengi ambayo tumeyazungumza, so kama wana masikio ya kusikiliza watasikiliza.
Yeah.
Sisi kazi yetu ni kuweka way forward ni ipi, kipi ambacho kinatakiwa kifanyike, lakini kikubwa ni kwamba entertainment ya Bongo Flava ni kama tunaacha mambo ya msingi ya kudiscuss, alafu tunavipa hyping vitu ambavyo havikustahili kukuzwa.
Yeah. Inabidi tuamke.
Of course, Abigail Chams yuko nominated pale, anashindana na wasanii karibia 10.
Yeah. Toka Brazil.
Okay, naomba ile list nipitishe.
Yes. Yes, wasanii wanatoka Brazil. Just imagine South Africa.
Wasanii kama 10, si ndio? So anabishana na mataifa matano hapa.
Ko list hii hapa. Yes, list hii hapa.
Umeelewa vizuri, ukiangalia kwenye hichi kipengele cha Best New International Act kuna Abigail Chams kutokea Tanzania, kuna Ajulia Costa all the way from Brazil, kuna Mabi kutokea Brazil, kuna Dra Dra kutokea South Africa, kuna Dr.
Yeah. Yeah. Brazil, yeah. Yeah. Yeah.
Yao from France, Ufaransa hiyo, kuna KWN United Kingdom, Uingereza hiyo, kuna Magrera Doboy kutokea South Africa, kuna Marvel kutokea France, kuna Odile kutokea United Kingdom, Uingereza, kuna Shalipopo kutokea Shalipopi kutokea Nigeria.
From France, Franco. London hiyo. Bondeni pale. Shalipopo all the Nigeria.
Huyu sasa ndo mtiti. Unajua wa Nigeria nao wakiamwaga jambo lao. Okay, kuna hii TXC kutokea South Africa. Sasa hapo ukiangalia kuna South Africa wa kwanza, kuna South Africa wa pili, kuna South Africa wa tatu. Kuna Brazili, kuna Brazili wako wawili, kuna Wafaransa wawili, kuna London, niamini Waingereza wawili, ni mmoja.
Wa Brazil wako kama wawili hivi. Wa France kama wawili hivi. Na wa London wawili. Lakini Tanzania na Nigeria tumetoa tu mmoja mmoja.
Sasa hapa Abigail Chams anapigana na mataifa 1, 2, 3, 4, mataifa matano. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani Tanzania
Yupo kwenye mpambano kweli kweli.
inapigana na mataifa matano. Alafu yeye yuko pale huko chini kuna wasanii 10. Sio, umeelewa vizuri?
Just imagine.
So anahitaji nguvu kutokea Tanzania.
Nguvu.
Watanzania wakiwaga na jambo lao, mbona wanavamiaga mapeji fulani hivi wakiamua kuyasema, umeelewa vizuri?
Wasipompa nguvu tusipompa sisi.
Unakuta comment za Watanzania. Sasa Amepostiwa Abigail Chams pale, nikawa nafuatilia comment, man. So sad. Watanzania ni kama wameipotezea hii story. Sijaona comment pale za Watanzania kama vile ambavyo Diamond akiwaga na jambo lake afu akipostiwa kwenye page fulani anavyokwenda kuzivamia.
Oh. Yes, pengine kitu ambacho pia nimejifunza ni kwamba kuna umuhimu sana wa msanii kuweza kutengeneza ile public fan base.
Yeah. Yeah, fan base. Yeah, fan base.
Fan base kwa msanii ni jambo kubwa sana.
Yeah. Lakini
Make sure unatengeneza wigo mpana zaidi wa wewe kuweza kuwa unafuatiliwa pia.
ukiangalia Diamond ameanza zamani. Yaani kwa Abigail
Tengeneza matukio ya wewe kuwa unafuatiliwa. Hiyo pia inasaidia kwenye kuzungumzwa, ndugu yangu.
mimi nakuja kwa hawa wadau. Namaanisha media, si umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ningependa sana ni hata Master J angekuja anasema, yani anafanya tuto yake ndogo, umeelewa vizuri, kwenye baadhi ya vyombo vya habari, kwa sababu ana influence kwa ajili ya kuzungumzia hili swala, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kwamba kumuona Abigail Chams anasogea pale.
Kwa ajili ya kuzungumzia ile swala, kuna hatua inabidi ifanyike.
So yuko pale sasa hivi. Yani kuna namna hao wadau, umeelewa vizuri, wana hiyo kitu. Umeelewa vizuri? Hata Diamond pia angeweka hata Insta story ya kumpongeza nani, lakini it's a business.
Abigail. It's a business.
Inakuja pale pale kwenye business.
Yeah.
Lakini sasa kama vyombo vya habari na nini tuifanyie hyping kama vile ambavyo tulikuwa tunafanyia hyping vitu vingine.
Hype masuala mengine, wasanii wengine. Na yes, nadhani hata Abigail Chams mwenyewe pia anapaswa kuweza kufanya media tour pia, na yeye asibweteke.
It's the time. Hawezi kuiacha hivyo, lazima ataifanyia, lakini of course labda tu ni strategy.
Yeah, kama asipofanya sisi kupitia EP tunamkumbusha Abigail Chams unapaswa kuweza kufanya pia media tour.
Tunamkumbusha. Tarehe 9 unajua sio mbali.
Sio mbali, tumebakiza kama wiki 2-3.
Tarehe 9 mwezi ujao sio mbali. Kama wiki mbili wiki tatu, watu wanaibuka pale Marekani, ngoma zinatoka. So ajiandaa.
Yeah.
Bwana, it is what it is kutokea kwenye Entertainment Postmortem.
EP
Yes, mimi ni Allen Semba, got my boy.
Peace is Vine Man Ben the MC, always tuko hapa ku make sure tunakupa vile vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu kuhusiana na kila jambo ambalo la msingi linaloendelea katika industry yetu.
Yeah. For sure.
Tunakuja tunatoa way forward namna gani ambavyo tunapaswa kuweza kufanya.
For sure.
Lengo ni moja tu, sio?
For sure.
Ku make sure pia entertainment industry yetu inakuwa, na inakuwa sio kukua tu, inakuwa katika engo ambayo ni very positive na inakuwa na impact kubwa, na serikali inakuja inapata manufaa zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia sanaa yetu hapa nyumbani Tanzania, au vipi eh?
Yeah. Ina? Yeah, man. I will see. Yeah, man. Bwana, see you next time.
Ciao ciao.
We out.
Bye.